Poki Mwakinyuke, halfback 4 ni Juma Ramadhani, center half ni Babilas Chitembe akisaidiwa na halfback 6 Abdul Razak Mohamed. Right wing ni Sulemani Ibrahim, inside right ni Abdul Sulemani, center forward anacheza Rashid Mchelenga na inside 10 ni Kibu Dennis, 11 anacheza Siraji Juma. Inakuwa ni kona inapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu ya Yanga Afrika. Inakuwa ni kona inapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu Yanga Afrika kutoka upande huu wa kusini, kusini magharibi mwa uwanja. Sikiliza kona hiyo mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa. Haya, inapigwa kona hiyo. Nitawaambia nani anakwenda kupiga kona hiyo. Jivuta 1 2 3 kutoka upande huu wa magharibi mwa uwanja kuelekea lango la timu ya Yanga Afrika. Metacha Mnata anawapanga vijana wake pale, inakwenda inapigwa kona moja chini chini kule, hatari, inaondosha katika hatari mpira ule pale ule kwa uzuri kabisa kule na nani ule Sapong, unakwenda katika lango la timu ya Yanga pale, anakamata goalkeeper pale Metacha Mnata. Jezi za vijana wa timu hii ya Mbeya City, rangi zao mgongoni, namba zile zimeandikwa kwa rangi ya njano kubwa, zinaonekana vizuri kabisa na wapa heshima katika hili kuliko Yanga Afrika mgongoni namba zao. Unagongwa mpira kule, unakwenda kule, unakuwa mwingi, unatoka kule upande wa mashariki mwa uwanja, unarusha kule na Niyonzima na control bado, anakwenda kule, anaingiza moja nzuri katika lango la timu ya Mbeya City, lakini mlinda mlango anakuwa na upanchi mpira unaokamata tena pale Haruni Mandanda. Haruni Mandanda anaambia vijana wake sogea mbele kule, anadunda moja mbili pale katika eneo lake kule. Pale Babila Chitembe anaangalia wacheze wapi pale mpira pale mashariki mwa uwanja kule, anaanza kule kwake huyu anaitwa Abdul Suleiman, tena kwake Chitembe. Chitembe anagonga moja ndefu kule, unakwenda kule, anakimbilia kule kwa kasi Kibu Dennis, jezi yake nambari 8, lakini Lamine Moro anawacha, unatoka nje kule, inakuwa ni goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 3. Si Yanga wala vijana wa timu ya Mbeya City ambaye amekwisha ona mlango wa wenzake. Mashabiki wamefika uwanjani hapa, ile roho ya chini pale ndo naona kidogo, lakini kule juu watu ni hakuna. Lakini mashabiki wa Yanga Afrika ndo wamejaa hapa uwanjani, lakini si wengi. Mapengo ni mengi hapa uwanjani. Mwalimu, unazungumzaje hili?
Yawezekana mechi ya usiku, tunajua jiji hili usafiri, lakini pia inawezekana Yanga pia wanatamani wapate kwanza appetite, wapate hamu baada ya matokeo mazuri, wanaweza akaja nyuma ya timu yao Mwananchi, lakini nafikiri uwanja mkubwa kuliko capacity iliyohudhuria. Jesse John.
Kisira ananyang'anya mpira pale, wanakwenda vijana wa timu ya Mbeya City sasa, anakwenda kwa kasi kule, inapiga moja ndefu huku, ana control huyu anaitwa Rashid Mchelenga. Mchelenga anaingiza moja ndefu kule katika lango la timu ya Tayari, katika lango la timu, piga kule, goal, toka nje kwa goal kick. Kwa ni hatari kweli kweli katika lango la timu hii ya Yanga Afrika. Kibu Dennis, Mwalimu Kashasha.
Hatari, waangalie Dar es Salaam Young Africans kwa maana jinsi ambavyo Mbeya City wanaonekana kujiamini, kutulia na wanaonekana kuwa wanacheza juu zaidi, lakini wakiwa wanapita kwenye flank na fullbacks pamoja na wingers wao wide attackers hawachelewi kuconvert mipira kupeleka ndani ya penalty box ili wamalizie mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri ni swala la mkakati wa mapema, concentration itabeba, lakini na pamoja na ile work rate ya kila mchezaji mmoja mmoja itawasaidia timu zote mbili.
Alikuwa ni Rashid Machelenga, jezi nambari 12. Hii mshabiki wa Yanga lazima ubane vitu pale chini ya kitovu. Ilikuwa ni hatari kweli kweli, nagonga ndefu katika lango la timu ya Yanga huko, anakwenda kule anapiga kichwa pale. Lamine Moro anakamata pale, goalkeeper Metacha Mnata anagonga moja ndefu jojo, mpira ule pale ule unagongwa kule kina na wai kule beki pale Babila Chitembe anagonga mpira ule pale ule. Haya, anakimbilia kule Haruna Niyonzima. Niyonzima na control mpira pale. Anagonga kule kwake huko Bukoko Tonombe. Haya, anagonga tena kwake huko, anakwenda Faisal Salum anaingiza kule kwake huko, lakini anapoteza mpira ule pale, anachukua pale Kenneth Kunambi. Kunambi anagonga moja ndefu kule kwa uzuri kabisa na mchezaji yule pale anaitwa ni Selemani Ibrahim, upande ule wa mashariki mwa uwanja unatoka nje na kuwa kurusha kuelekea katika lango la timu ya Mbeya City. Sharusho haraka haraka kule na kwenda kule anafanya madhambi pale jezi nambari 14 Babela Chitembe, na inakuwa ni foul itapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu ya Mbeya City upande wa mashariki mwa uwanja kule. Anakwenda kupiga mpira ule pale, ule yuko pale Lamine Moro anakwenda pale. Haya. Anaweka pale acheze mpira ule pale Shomari Kibwana. Anamwachia pale na Deus Kaseke. Alafu hizi jezi zinawafanya Yanga wasionekane vizuri hata usoni. Haya.
Unakwenda kupigwa mpira pale sasa, mchezaji yule upande ule mashariki mwa uwanja wa Yanga Afrika, hapana shaka ni Deus Kaseke mwalimu yule.
Ne Dos.
Anaingiza moja ndefu juu juu kule, anacheza kule mabeki wa timu ya Mbeya City wanaosha katika hatari mpira ule pale, wanakimbia kule sasa, anakwenda kule nani? Kisila anakwenda Kisila anakwenda Kisila anakwenda Kisila anakwenda Kisila anakwenda kule, anapoteza mpira ule pale ule. Unatolewa nje, unakuwa ni kona na beki anaitwa Kenneth Kunambi. Asante sana wadhamini wetu. Dawa tatu kimbogo kiboko ya maumivu na Rungu Max Good Good, bila kusahau Rungu Spray na wadudu wanaruka na wanaotamba. Kona fupi Haruna Niyonzima anaanza kwake Kisinda. Kwake tena Niyonzima anaingiza cutting moja hatari kule, cheza kule goalkeeper kule. Tosha katika hatari kule Haruna Mandanda. Na wakati inakuwa ni foul ile pale ile. Itapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu hii ya Yanga Afrika. Mbet nyumba ya mabingwa na kwamba tabiri na ushinde, pesa mkononi, mpira golini. Wadau wetu hao wanakuambia kupitia tovuti mpya M-Bet Plus Bet Live hiyo, wakati mechi zinaendelea, na pia ym-bet.co.tz kwa buku tu unajisajili na unapata bonus ya buku papo kwa papo, na pakua app ya Mbet ubeti popote pale bila kutumia bando lako. Hata ukiwa chooni unafanya mambo yako makubwa, basi wewe una beti mechi zote unazozifahamu hapo ulimwenguni. Inagonga moja ndefu katika lango la timu ya Yanga huko, lakini anakwenda kule Bakari Mwamnyeto anaondosha mpira pale ule katika hatari huko. Gonga kichwa kule Deus Kaseke. Haya, unakwenda tena kule, anawahi kule vijana wa timu ya Mbeya City wanakwenda kule. Haya, inagonga tena huko, ana control jezi nambari 20 Abdul Suleiman anazunguka, Abdul Suleiman anakwenda huko sasa. Anamwachia kwa jezi nambari 29 kule Siraji Juma. Wanakwenda vijana wa timu ya Mbeya City wanacheza, wanachagama. Bado anazunguka kwa Mbeya City huko. Anakwenda Kenneth Kunambi, anatiliwa mpira nje huko na kuona kurusha kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Kama wana wai Mbeya City mwalimu.
Ya, unajua walifungwa mapema, lakini wanaonekana wana quality ya uwepesi, wanaonekana kuhama kutoka point A kwenda point B, na unaweza ukaona wamejiamini na kuendelea kuipin down au kuipress Yanga icheze kwenye eneo lao la mwisho la ulinzi. Sasa itategemea supply line ya Yanga au mstari wa ugavi wa Yanga unaondoka vipi ili kuifanya midfield ya Yanga iweze kucheza na kuwafanya strikers wa Yanga waweze kwenda mbele. Lakini mpaka sasa hivi big up midfield ya Mbeya City. Kwako Jesse John.
Gonga moja ndefu mpira kule juu juu kumetacha Mnata anaruka pale Mukoko Tunombe ana control papa ni Sapong ile pale. Haya, ananyang'anya mpira tayari. Wanakwenda hapa vijana Mbeya City. Siraji Juma anafanyia madhambi. Sapong anambeba mzima mzima hapa Siraji Juma na yupo chini. Haya. Huyu anatoka wapi mwalimu Sapong?
Sapong ni Mgana.
Anambeba pale mtoto wa Mwanjerwa mzima mzima. Inakuwa ni foul itapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu hii ya Yanga Afrika. Bado yuko chini pale, wanakwenda kumfanyia huduma ya kwanza. Asante sana Kamal City 500 nondo bora ambazo zinajenga madaraja, majumba makubwa, maviwanja makubwa kama ile la Benjamin William Mkapa. Barabara, yani miundombinu yote na zinadumu. Hata chini ya bahari unaweza kutumia nondo kuweza kujenga zile barabara zinazopita kama lile ambalo linapigwa pale Selander Bridge na serikali ya awamu ya 5 ambayo inakwenda ukingoni hivi sasa ikisubiri awamu nyingine ya 6, Mungu akipenda. Haya, bado mpira umesimama kwa muda, mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa. Mbeya City dhidi ya Yanga Afrika, bado bao ni bila kwa bila, dakika ambazo zimekwisha ondoka mpaka hivi sasa ni dakika 9. Amekwisha inuka mchezaji yule pale, anatoka nje kwa ajili ya kupata tiba nyingine. Anaitwa Siraji Juma yule winga wa kulia wa timu ya Mbeya City. Anakwenda kupigwa mpira pale ule na Kenneth Kunambi. Inagonga moja ndefu na beki yule pale ni Juma Ramadhani, unakwenda kule Juju, anacheza kule yule Bakari Mwamnyeto, mpira pale ule unakwenda kwake Yasin Mustafa, anagonga moja ndefu Juju, mpira katika lango la timu ya vijana hawa wa Mbeya City, wanarudisha mpira pale sasa, wana control pale, refa anaucheza mpira ule pale ule, anapuliza kipenga kwamba amefanya madhambi mwamuzi, amemgonga mpira ule pale, ulikuwa ni advantage kwa timu ya Mbeya City, anaudundisha pale. Haya, wameanza tena Mbeya City huku, anachukua mpira kwa anacheza kwa uzuri huku sasa wanakwenda 1-2, anakwenda kule sasa Siraji, inaingizwa kwa Siraji Juma, anakwenda kule, unaingizwa kule kwake nani huyo, ana control kwa uzuri, jezi yake nambari 8 mgongoni, Kibu Dennis anakwenda, Kibu Dennis anakwenda, rasa yule Kibu anakwenda, Kibu anakwenda kule, anamwacha kule sasa, Kunambi anagonga moja ndefu, ana control ndani ya box, offside. Vijana wa timu ya Mbeya City, inakuwa ni offside, unawekwa mpira pale upate kupigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu hii
Watu wengi. Kwa hiyo ni
Historia ya Waafrika.
ya vijana hawa wa Mbeya City. Wakishapiga haraka haraka kule, anachukua Yasin Mustafa, anagonga moja ndefu kule kwake Sapong, control kwenye kifua pale Sapong, anakwenda kwa Niyonzima, anamwacha kule Tunombe na Makisila yule, gonga moja ndefu kule Deus Kaseke ana control mpira anapoteza, anakwenda kule jezi nambari 16 Anagonga ndefu Selemani Ibrahim anakwenda kule sana kwenda vijana wa timu ya Mbeya City, kuna pigo moja ndefu kule lakini vijana wa timu ya Mbeya City Metacha Mnata haraka haraka kwa goli lake kulia anapiga spinning kick moja nzuri kule kwenda juu kupigwa kuelekea katika lango
historia ya Mob la Afrika. Ndefu na control ndani ya box, offside. Na hapa inakuwa ni offside. Anaweka mpira pale upate kupigwa kuelekea kwa kichwa
Watu wengi.
la vijana wa
Kwa hiyo ni
kule nyuma Juma Ramadhani.
timu hii na mpira kule na White na anautoa mpira nje kule, mchezaji anapiga haraka haraka kule Yasin
Ya vijana hawa wa Mbeya City haraka kule
historia ya
Mustafa na moja ndefu kule kwa Shomari Kibwana na control pale Kaseke anazunguka huko Kaseke anakwenda Kaseke anakwenda na jambo lake anaingiza moja ndefu kule, lakini mpira unakuwa mwingi ule, unatoka nje kule kwa goal kick.
unakuwa haraka kule Sapong anakwenda pale Sapong anakwenda kule Niyonzima anamwacha kule Tunombe na Makisila yule gonga moja ndefu kule Deus Kaseke na control mpira anapoteza, anakwenda kule jezi nambari 16 anagonga ndefu Selemani Ibrahim TBC vijana wa timu ya Mbeya City kuna pigo moja ndefu kule lakini vijana wa timu ya Mbeya City Metacha Mnata haraka haraka kwa
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ndefu na control ndani ya box offside. Manuel inaonekana kubalance mpaka sasa dakika ikaondoka, ni dakika 11 inakuwa ni offside.
No, naweza kusema si kubalance kwa sababu kidogo
Kick moja nzuri mpira pale upande kupigwa kuelekea katika
watu wengi.
mipango ya Mbeya City
Kwa hiyo
lango la vijana wa timu
inaonekana
ni
hii na mpira kuna White na
kueleweka, wapiga pasi nyingi
ya vijana hawa wa Mbeya City
mchezaji anapiga haraka haraka pale
wanaondoka na nguvu pale Yasin
historia ya
Mustafa na moja ndefu kwa Shomari Kibwana anazunguka huko Kaseke anakwenda na jambo lake anaingiza moja ndefu lakini mpira mwingi ule moja ndefu kule Kaseke na control anapoteza.
Yanga wanaonekana kutumia pasi ndefu ili Sapong aondoke sababu ana uwezo lakini hajafanikiwa kwa sababu ni mpira sio rafiki sana. Mwisho wa siku mabeki hawalindi wakati wa Mbeya City wanailisha ile mipira.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, uwanja huu wa Benjamin William Ibrahim TBC vijana wa timu ya Mbeya City moja ndefu kule vijana wa timu ya Mbeya City Metacha Mnata dakika 11 inakuwa ni offside.
Kwa hiyo approach kama itakuwa hii, Yanga ngumu sana wanahitaji ili wacheze grass cutter football iwe rahisi kuleta mipira. Naweza kusema si kubalance kwa sababu
Kick moja nzuri mpira pale kwa hiyo ina maana katika kipindi hiki dakika 15 hizi Mbeya
watu wengi. Kwa hiyo ni
kueleweka, wapiga pasi nyingi aina ya mipira
City wameamua mchezaji
historia ya
Yanga City iko ina mbinu fulani, lakini ya Yanga ni mipira mirefu ambayo wanaikosa pia. Jesse John.
Kuna mchezaji huyu hapa anaitwa Kibu Dennis, jezi nambari 8, pengine ana nywele amefunga nyuma. Kijana mmoja anasumbua kidogo pale mbele.
Ya, ni confidence. Unajua niwasikia viongozi wa Mbeya City wanasema tumekuja na mpango mkubwa. Sajabu ndio mpango mkakati, mkukuta mkubwa huu.
Sio mkurabita.
Ah, no, mkukuta mkubwa.
Aya, ana control kwa Deus Kaseke huko anachukua kule sasa Faisal Salum Fei Toto anakwenda huko na maji kule Haruna Niyonzima. Master huyu anaingiza moja through pass nzuri kule anakwenda kule, lakini mpira unaonekana kwa mwingi unatoka nje kule kwa goal kick katika lango la timu ya Mbeya City. Anaweka pale goalkeeper pale Mandanda, Haruna Mandanda. Anajiamini sana mlinda mlango huyu, amevaa orange jezi zake. Anaweka pale katika eneo lake lile kwa goli lake la kulia, anavuta moja ndefu juu juu, anapiga ile ngoma ile juu juu kule mashariki mwa uwanja. Kwenda kule sasa kwa Dennis Kibu. Kibu anakwenda, Kibu na Lamine Moro, Kibu anakwenda, Kibu anazunguka, anapoteza mpira pale ule. Haya. Wanawahi pale Yanga Afrika kwa Fei Toto, gonga nyuma huko sasa kwake kwa Mustafa. Yasin Mustafa anakwenda na mpira, Yasin Mustafa anazunguka huku kwake Mwamnyeto. Mwamnyeto anagonga tena kule nzuri, nzuri pale kwake Fei Toto, anakwenda Fei Toto anapiga chenga, anazunguka bado kwake kwa Lamine Moro. Kwake Mwamnyeto tena na control. Mwamnyeto anagonga tena kule kwake huko anakwenda Mustafa Yasin. Kwake ku Kisila. Kisila kule kwake Niyonzima anakwenda Yanga anakwenda sasa. Yanga anakwenda kule sana Niyonzima anakwenda Niyonzima anakwenda Niyonzima. Anamwacha kule lakini anafika kule anacheza kule anaonyesha katika hatari mpira pale beki yule. Wa timu ya Mbeya City katika hatari mpira pale anaanguka chini kule. Mchezaji yule pale anatoka Kisila akifikiri kwamba mwamuzi atampa penalty lakini refa anapeta ile. Kocha wa Yanga analalamika pale kwa mwamuzi. Mwalimu, nazungumziaje ile?
Ah, mimi nafikiri Tuisila Kisinda alipewa penetration pass na Haruna Niyonzima, side penetration, lakini haikuwa nzuri, haikuwa na nguvu ya kutosha ili aingie kwenye nafasi aondoke nayo. Kwa hiyo naye beki akawa amefika, na bahati nzuri beki hakucheza mwili, amegusa mpira ndio na Kisinda ameweka mguu akawa ameanguka. Kwa hiyo nafikiri it was a fair charge, ndio maana kupiga filimbi Jesse John.
Anachukua mpira huko nyuma sasa, huko ni Mwamnyeto. Gonga kule kwake huko anakwenda Lamine Moro. Lamine Moro na mpira anazunguka katika eneo la goalkeeper kule kwake Mwamnyeto Bakari Nondo. Nondo na control kule kwake Yasin Mustafa anazunguka kwa upande wa magharibi mwa uwanja. Anainua moja ndefu kule kwake kwa Saponga na kwa kifua anazunguka kwa Saponga anakwenda Saponga anakwenda. Piga shuti moja la mbali kule inakuwa ni mboga kule kwa mlinda mlango Harun Mandanda. Harun Mandanda mlinda mlango wa timu hii ya vijana wa Mbeya City. Anadunda dunda 1 2 3 anakwama kumwanya. Anaudundisha anatambaliza katika eneo lake lile pale kugola kila kule anapiga moja ndefu juu juu bila kusahau Hitmax wembe bora huo unaonyoa mpaka vipele, bila kusahau pia hawa wanaitwa Kamala Steel 500 nondo bora na imara zinazodumu kwa muda mrefu sana kwa ujenzi wa miundombinu. Mpira unakuwa na kurusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga, usharusha huko na control pale Kenneth Kunambi anapiga moja ndefu, lakini Mustafa anaruka kule anagonga kichwa, anatoa mpira nje kule upande wa magharibi mwa uwanja, anakuwa na kurusha tena, anakwenda kurusha kule Kunambi. Naambia kule ni madhambi imefanya pale mchezaji wa timu ya Mbeya City, na mpira utapigwa kuelekea katika lango la vijana hawa wa timu hii ya Mbeya City. Anaonywa pale Siraji Juma, alifanya kitendo ambacho si cha kiungwana. Unagongwa mpira nyuma kule kwa goalkeeper Metacha Mnata. Metacha Mnata anachukua mpira kule kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto gonga kule kwa Lamine Moro. Lamine Moro na mpira na gonga moja ndefu juu juu kule. Una control pale vijana wa timu ya Mbeya City wanarudisha huku wana tena kwa mpira kule Mwamnyeto.
Mwamnyeto anaingiza kule kwake, anakwenda kule Feitoto. Feitoto ananyang'anywa mpira kule, anachukua Siraji Juma. Siraji anakwenda, Siraji anakwenda, Siraji anakwenda kule, anaingiza kule kwake Dennis Kibu, lakini anafika hapa anacheza kwa uzuri kule Manondo Mwamnyeto. Anapoteza mpira kule, kwenda kule Siraji tena afanye obstruction. Na refa anasema ni foul itapigwa kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Feitoto analalamika pale na mikono ananyosha pale kwa mwamuzi pale. Anasema ndivyo sivyo. Yuko chini pale Siraji Juma. Anakwenda pale Mukoko Tonombe anamuinua, anasema simama. Simama braza. Tukiwasha. Anakwenda kucheza foul pale, ni jezi nambari 20 Abdul Suleiman. Yuko pale na Kenneth Kunambi. Inapigwa kutoka upande wa magharibi mwa uwanja kuelekea lango la timu ya Yanga Afrika. Kunguru mmoja ameshuka pale uwanjani, amechukua kitu ametambaa. Haya, sikiliza hiyo, anakwenda kupiga huko kwa gula kila kushoto. Abdul Suleiman jezi yake nambari 20 anataka kuingiza mtungi, anaingiza pembeni kule kwake kwa Siraji Juma, anakwenda Siraji Juma anapiga moja chini chini kule kando katika tako ya Yasin Mustafa, anakwenda kwake Sapong. Sapong ana control kwenye kifua, anapiga chenga ya kifua, anakwenda kule Sapong. Sapong anachukua mpira kule, anazunguka huko, anapiga moja ndefu lakini anazuia kule beki Babilas Chitembe. Wanagonga tena kule, anakwenda kule kwake kwa Mwakinyuki. Anaangalia chezo wapi huko, anakwenda kule jezi nambari 16 yule Selemani Ibrahim, anakwenda kule sasa kwake, anakwenda Dennis, Dennis anakwenda Dennis anaingia katika box, anapiga gonga moja ndefu huku. Unatoka nje kwa inakuwa ni nini ile? Kwa goal kick. Inakuwa ni goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 17. Hakuna timu yote ambayo imekwisha uona mlango wa mwenzake. Goalkeeper Metacha Mnata anagonga mpira pale moja ndefu juu juu huku. Cheza kichwa kule Sapong unakwenda huku, lakini anafika kule beki kule Mwakinyuki. Anamwachia goalkeeper yake kule, anakamata mpira ule pale ule Harun Mandanda. Wanakuambia wadau wetu hawakushinda na M-Bet ni simple. Beti kijanja katika tovuti ya m-betplus.co.tz. Beti idadi ya magoli, beti matokeo kipindi cha kwanza, beti kufungana na kadhalika. Tembelea m-betplus.co.tz kujisajili kwa buku tu na pakua app ya MBet. Nagongwa mpira huko sasa, anazunguka hapa Sapong. Mukoko Tonombe. Tonombe anakwenda huko, anamwacha kule, anakwenda kule Tuisila Kisinda. Kisinda kwake kwa Feitoto, ana control mpira kule Feitoto anakwenda huko. Kwake huko anacheza kule Bakari Nondo. Mwamnyeto ana control kule kwake Mukoko Tonombe. Mukoko na mpira anakwenda Mukoko. Mukoko na mpira bado anamwachia mpira kwa Feitoto. Faisal anazunguka kwa sasa kwake Tuisila Kisinda. Kisinda anakwenda kule, anaingia katikati, anakwenda Kisinda, anakwenda Kisinda, Kisinda anakwenda Kisinda, anakwenda Kisinda, anakwenda kule, anapiga moja ndefu kule hatari kule. Tosha katika hatari mabeki wa timu ya Mbeya City ilikuwa ni hatari kule kule katika lango lao huko sasa. Tonombe alikuwa anaingia ile. Anakwenda kule sana, kuna Fei, anakwenda Fei, anapiga shuti moja nambari kule, toka nje kwa goal kick. Mwalimu.
Ya, ilikuwa ni jaribio moja nzuri sana, kazi nzuri sana, individual skills, individual brilliance, individual determination ya Michael Sarpong kama striker wa mwisho. Ameondoka na wachezaji watatu wanne wa Mbeya City, akajaribu kulazimisha kuingia kwenye penalty box, akapiga Leon pass, short Leon pass mita 2-3 hivi, lakini hawakuwepo washambuliaji wa Yanga wa act kama striker nambari 1 kumalizia kambani, lakini ni striker mzuri ambaye anaonekana kuwa ni bull striker Mr. John.
Ilikuwa ni hatari kule kule katika lango la vijana hawa wa timu hii ya Mbeya City. Tuisila Kisinda. Gonga moja ndefu mpira pale ule. Anacheza huko na control kwa Siraji Juma. Lakini mpira unatolewa nje huko na kuwa kurusha ule. Unakuwa na kurusha kwa lango la timu ya Yanga Afrika. Bado bao ni bila kwa bila. Amri Saidi leo yuko smart kweli kweli, amepiga vitu vyake vikubwa vikubwa, yuko pale amesimama katika demarcation zone, anazungumza kichwa, mikono na miguu, mpaka meno anazungumza leo. Maana dhama hataki kukutana nayo tena kama ambayo imemkuta kwa KMC. Siraji Juma gonga moja ndefu kule katika lango la timu ya Yanga kule, kina kamata pale goalkeeper ametacha Mnata. Gonga moja ndefu kule mpira ule. Nakwenda Deus Kaseke, Kaseke anakwenda Kaseke anakwenda mashariki moja kule Kaseke anakwenda Kaseke anakwenda Kaseke anakwenda. Anaingiza kwa Niyonzima anakwenda Niyonzima kwa Kaseke tena kule Kaseke anakwenda kule Kaseke anakwenda kule anawekwa mtama kule chini na Abdul Razak Mohamed jezi yake nambari 30. Na inakuwa ni follow itapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu ya Mbeya City. Anaweka pale Niyonzima. Anauacha kule, anakwenda kucheza mpira pale ni Orthodox fullback left wa timu hii ya vijana wa Yanga Afrika. Anaitwa Yasin Mustafa. Upande ule wa mashariki mwa uwanja mipira inakuwa ni mibaya sana wanaopiga wale, inakuwa ni in swing ile. Ama sio mwalimu?
Ni inswing corner kama atapiga na mguu wa kushoto Jesse John.
Sikiliza hiyo, inapigwa foul kuelekea lango la timu ya vijana wa Mbeya City. Anakwenda kupiga kule Yasin Mustafa. Mipira kama hiyo waangalie sana watu wa vichwa juu. Haya, goalkeeper Mandanda amekaa pale ameinama. Anachungulia inakwenda kwenda kwenda ingizo moja ndio hatari kwa hatari kwa kabata pale goalkeeper Mandanda mpira ule pale ule. Cheza kwa uzuri kabisa kule Mandanda mpira ule pale ule. Haya, kwa gola kila kulia, gonga moja ndefu juu mpira ule pale ule. Na kwenda kwa anapiga kichwa huko Shomari Kibwana. Piga kichwa kwa anakwenda kule sasa huku ni Tonombe anakwenda kukisira anakwenda Kisira anakwenda Kisira anakwenda Kisira anakwenda Kisira anakwenda Kisira anakwenda Kisira anakwenda kule anapiga kuna mabatiza hapa Juma Ramadhani anawacha na Niyonzima. Niyonzima anakwenda Niyonzima anakwenda Niyonzima anaingiza kule kwake huku. Akiwachelewa hapa anafika kule beki anaondosha katika hatari mpira nje kabisa kwa magharibi mwa uwanja. Utakwenda kurusha Juma Ramadhani. Sharusha haraka haraka huku nakwenda kule Yasin Mustafa. Tonombe Mukoko. Tonombe Mukoko. Kule Niyonzima anakwenda Niyo. Anaingiza majalo moja nzuri kwa kukoseka na control pale anamwacha kule nani yule Sarpong. Kwa kule anakwenda kule ni Kibwana Shomari. Wanakwenda kule sasa huko anapoteza mpira ule pale vijana timu ya Yanga inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick. Naweka chini pale goalkeeper yule Aaron Mandanda. Baada ya kucheza mpira ule pale dakika ambazo zimekwisha ondoka mpaka hivi sasa ni dakika 22. Yanga hawajapata kitu. Mbeya City hawajapata kitu. Nani ana jambo lake leo tutaona. Mechi zilizotangulia leo Biashara Mara pale nyumbani Karume wanapata pointi nyingine 3 na kuwa 6 baada ya kuitandika timu ya Mwadui bao 1-0. Na vijana wa timu ya Yefu wameitandika timu ya Ruvu Shooting bao 1-0. Wanatoka pale Mbarali maeneo ya Ubaruku kule kuna mpunga ni hatari kule. Yaani ubwabwa kwa wingi kule. Itakuwa ni njema sana yule mzee anayesema tutakula ubwabwa. Basi kule ndo maeneo yenyewe kule ya kuchukua mpunga ule na kuleta baadhi ya maeneo watu wale mpunga. Inakuwa ni follow itapigwa kuelekea katika lango la timu hii ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Anawekwa chini pale Kibu Dennis, mchezaji ambaye anaonekana kusumbua sana defense ya timu ya Yanga Afrika. Ni bull striker wao huyu mwalimu.
Ya ana mwili mdogo lakini mchezaji ambaye yuko focus haogopi. Unajua Mbeya City kidogo wana wachezaji ambao nadhani wana uzoefu kwenye ligi kuu licha ya kwamba majina sio makubwa, lakini ameshagundua Yanga wanakaa sana mbele ya Metacha Mnata. Kwa hiyo anatumia nafasi eneo la pembeni mwa penalty box kudrive mipira ili baadaye apige pull out. Kwa hiyo mabeki wakija wa Yanga wanakuwa jikuta kama wamechelewa. Kwa hiyo ndio kilichotokea, beki wa Yanga ametumia nguvu kidogo kwa sababu alikuwa mbali kidogo na striker wa Mbeya City.
Anakwenda kucheza pale ni Abdul Suleiman, jezi yake nambari 20. Anamwachia pale ni Suleiman Ibrahim, jezi yake nambari 16 upande ule karibu na edge ya box. Yanga Afrika anakwenda anaingiza moja ndefu kule, anacheza kichwa kule Sarpong. Unatoka nje kule unakuwa kurusha ule. Anarusha tena yeye mwenyewe huko Suleiman Ibrahim, jezi yake nambari 16 na uacha. Taratibu anacheza mpira huko kama wataki vijana hawa timu ya Mbeya City. Mashabiki wa Yanga wanasema wai wai, unarusha haraka haraka kule na huyu anaitwa Kenneth Kunambi. Unatila pera nje kuna kuona kurusha kule na kwenda kurusha kule na Yasin Mustafa haraka haraka huko. Anarusha kwa kwa Tonombe anakwenda pana ni Mukoko nani yule Kisinda kwake Sarpong. Sarpong anazunguka Sarpong ndefu kule. Kwa Kibwana Shomari. Kijana mfupi anakimbia ameinama chini huko anakwenda kule kwake huko anakwenda Niyonzima sasa Niyonzima anakwenda Niyonzima anaingiza through pass moja kule anatokea kule anaingiza kule lakini anatoka nje kwenda kwenye goal kick katika lango la timu ya Mbeya City. Wanakaba vizuri sana, wana nidhamu ya kukaba vijana wa timu ya Mbeya City mpaka muda huu, dakika ambazo zimekwisha yoma ni dakika 25. Hakuna timu yote ambayo imekwisha ona mlango mwenzake, pambano ni gumu kweli kweli. Mzee Kongoroka wa pale Msamvu Morogoro pamoja na Shiwa Liambiko Shiwa au Msafiri Shiwa pamoja na Kongoroka wako kimya kabisa, nasema leo shughuli hii inatuhusu, lakini ndio hivyo tena, mpaka hivi sasa Yanga hawajapata kitu. Kongoroka pamoja na Msafiri Shiwa anakwenda kurusha kule, anakwenda kurusha Kibwana Shomari kutoka upande wa mashariki mwa uwanja, anakwenda kurusha kule kwa uzuri huku katikati huku, anakwenda kule kwake huku, anakwenda huku ni Bakari Nondo Mwamnyeto kwake Yasin Mustafa. Yasin Mustafa zunguka baro gonga kule kwake huku, anakwenda huku Mtono mbele, ana control kuna kwenda sasa huku ni Moro Lamine Moro. Moro na mpira anaingiza moja ndefu kule kumtafuta Kibwana, lakini anatokea kule Mpoki Mwakinyuke anaugonga mpira pale unakwenda kule kwake kwa anaitwa yule ni Kibu Dennis Kibu ananyang'anya mpira pale sasa Yanga wanakwenda kule, anafika kule beki jezi yake nambari 30 huyu Ni Abdul Razak Majid Mohamed anatoa mpira nje kule mashariki mwa uwanja, ni wa kurusha haraka haraka. Kibwana Shomari anaangalia acheze wapi, anazunguka anarusha nyuma huku sasa kwake huku ni Lamine Moro. Lamine Moro, Lamine Moro na mpira ule. Gonga moja ndefu juu katika lango la timu hii ya Mbeya City huko anakwenda kule Sarpongo na kontrola kina dosha katika tari kule nyuma Juma Ramadhan. Jezi yake nambari 4. Anakwenda mpira huko sasa. Ana control hapa, anakwenda kule Lamine Moro. Yuko chini pale Kibu Dennis. Ameanguka vibaya pale chini. Yanga wanaendelea na mpira. Anakwenda kule sasa huku. Haya, anakwenda kule sasa Niyonzima. Niyonzima anazunguka, Niyonzima anakwenda, Niyonzima anagonga huko sasa kwake nani? Anakwenda Kisila. Kisila anakanyaga kule kwake, anakwenda Yasin. Yasin na mpira kwa Yasin na control huko sasa kwake Niyonzima. Sasa Niyonzima anakwenda kule Niyonzima anakwenda Niyonzima na mpira kwa Niyonzima. Niyonzima, Niyonzima bado na mpira katika kibendera kwa upande wa magharibi mwa uwanja Niyonzima. Niyonzima anakwenda bado huko anamwacha mpira kwa Kisila. Yuko chini mchezaji kule wa timu ya waangalie hiyo, unakuta mchezaji pengine hapa povu linamtoka, huwezi jua. Haya yashawahi kuwakuta baadhi ya wachezaji, akiwepo Marc-Vivien Foé mwalimu.
Ya, nafikiri mpira tayari mwamuzi ameshamuona kwa sababu ilikuwa ni kama vile airborne taso aligombea, alafu akazidiwa kidogo height kima, aliruka juu sana Deus Kaseke. Kwa hiyo akaanguka mzima mzima, hakuweza kujimobilize viungo vyake aanguke vizuri. Ni ajali za kawaida kwenye mpira, Jesse John.
Lakini kuchelewa kwenda kumwangalia mwalimu, unaweza kukuta pale mambo yameshaharibika pengine. Yashawahi kutokea baadhi ya wachezaji akiwepo Marc-Vivien Foé, ingawa yao walimuwahi, lakini hiyo mpira unaendelea wanamwangalia tu na alikuwa amelala pale wala kukuruki.
Inatokea, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yuko nasi, yuko upande wa timu na kijana mwenyewe nadhani ataepusha hilo. Na wakati mwingine mwamuzi naye ana mazingira yake ya kuamua kupiga filimbi baada ya kuona case ni serious, lakini unadondoka tu filimbi, mpira utakuwa kama mpira wa pete ama netball.
TFF inabidi waangalie zawadi ya fair play pengine. Kuna mchezaji mmoja aliwahi kupata tuzo hiyo. Goalkeeper alikwenda kucheza mpira akawa nafikiri aliumia, lakini jamaa alikuwa afunge bao. Hakufunga kwa sababu yule mchezaji goalkeeper alikuwa ameumia, akatoa mpira nje mwalimu. Nakumbuka hiyo.
Naikumbuka wanatakiwa kuwa vile kampeni ya Fair Play 1998 inatengeneza mazingira na message kwa kwamba mpira unakuwa ni mchezo wa kiungwana zaidi, kwa sababu unapendwa zaidi duniani. Kwa hiyo lazima wachezaji na viongozi na wale wanaosema mpira wao waonyeshe tabia ya kibinadamu na uungwana zaidi. Jesse John.
Na kuna bango pale limeandikwa play fair be positive.
Ya, cheza vizuri, uwe chanya katika matukio yote ambayo yanahitaji kuulinda mchezo kwa mapana yake, ili uendelee kuwa ni mchezo wenye heshima, lakini pia mchezo unaoburudisha. Jesse John.
Deus Kaseke anafika kule kina anatoa mpira nje kule Abdul Razak Mohamed. Wanarushwa haraka haraka kule, anakwenda Niyonzima na control. Wanakwenda kule sasa vijana wa timu ya Yanga Afrika bado Niyonzima anasumbua kule, anapiga cross moja matata kule, anacheza tikitaka kule ya ovyo kabisa Sarpongo anaburuzwa kule, anaondosha katika hatari mpira ule pale ule. Inagonga moja ndefu kule juu juu anakwenda kule Bakari Nondo Mwamnyeto anagonga kichwa mpira pale kwa pass. Anamwacha kule sasa Yasin Mustafa. Kwake ni nani huyu anakwenda Feitoto anaingiza moja nzuri kule kwake huko ana control kwa uzuri kule anakwenda kule Deus Kaseke. Kaseke anakwenda Kaseke anakwenda kule Kaseke anakwenda kule Kaseke anamwacha kule Kibwana Shomari anaingiza majalo moja na mabatiza hapa beki moja wa timu ya Mbeya City anatoka nje na kwenda kurusha kule. Anakwenda kurusha kule Shomari Kibwana kule anagonga tena kule beki anagonga juu ya Mbeya City anarusha katika hatari mpira ule pale inakuwa ni nini? Kona. Inakuwa ni kona inapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu hii ya Mbeya City. Ni kona ya pili Yanga anapata dakika inakwenda ya 30. Kocha wa timu ya Yanga anaangalia muda wake anasema wa jamaa mpaka hivi sasa hatujatungua moja ya uso bado. Haya. Anakwenda kucheza kona ile pale kutoka upande wa mashariki mwa uwanja. Ni mchezaji yule anaitwa Yasin Mustafa. Kona inapiga kutoka upande wa kaskazini mashariki mwa uwanja. Mashabiki wa Yanga wako kimya kabisa, wamejifumbata. Inaingizwa bado kona pale haijapigwa ile pale, alikuwa amekwenda kuomba pale Kisinda Tuisila. Haya, anajivuta 1 2 3 kule upande ule wa mashariki mwa uwanja. Mchezaji yule anaitwa Yasin Mustafa na rasta zake anaingiza inswing moja matata kule hatari kule, goalkeeper anakwenda juu kule. Anakamata mpira pale Harun Mandanda. Goalkeeping manipulation mwalimu.
Goalkeeping manipulation, lakini ni mzuri sana kwenye ball receiving, namna ya kupokea ateme mipira. Nimeona ni mpira kama watano huu, akikamata amekamata moja kwa moja, itakuwa ni msaada, sababu front line ya Yanga wana uchu, wanakwenda kwa ajili ya kungoja rebound, lakini hawajapata bahati ya rebound hata moja. Jesse John.
Gonga moja ndefu kule anaruka kichwa kule kwa uzuri kabisa nyuma Lamine Moro huko. Haya, Yasin anagonga huko sasa. Kisira anafika anachelewa huko. Haya, anacheza chenga moja ya mwili hapa ni nani huyu? Anaitwa Kenneth Kunambi. Anamwacha mpira kule Siraji Juma. Siraji Juma na mpira kule anaingiza moja ndefu kuna tuliwa mpira nje huko na Mukoko Tonombe. Unakuwa ni wa kurusha ule kuelekea lango la timu ya Yanga Afrika. Anarusha haraka haraka kule na nani Kunambi yule. Cheza huko anaondosha katika hatari nyuma kule Yasin. Na control pambia City anakwenda Siraji anakwenda Siraji anakwenda Siraji anajipiga shuti moja kule mpira kule. Unatiliwa nje kwenda kwa ni goal kick.
Anaweka pale goalkeeper Metacha Mnata. Asante sana Rawa tatu pamoja na Hitmax, wembe bora kabisa huo unaonyewa mpaka vipele. Mashabiki wa Yanga wanapiga piga mabango nje kwamba wanataka bao, wanashangaa mpaka hivi sasa. Wanasema hii inakuwa namna gani vipi sasa, mbona mnatutia jaka moyo? Hii inakuwaje? Sio hali ya Morogoro inakuwa vipi? Lakini bado mpira ni dakika 90. Anakwenda huko, anakwenda Niyonzima. Niyonzima anakwenda kule kwa Sapong. Ana control kule Feitoto anataka kupiga kwa mbali, anapiga lobatiza huko ndio katika tare kule. Anawahi kule Kisinda. Kisinda akaongea na box, Kisinda anakwenda Kisinda. Kisinda anaingiza majalo moja, unatoka mpira nje kwa inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na hii ni TBC Taifa ikiunguruma kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bado bao ni bila kwa bila. Dakika hizi zinazidi kuyoyoma, dakika 31. Rafiki yangu Kamishna Nyanda alisema leo nitakula ugali mkubwa, nimetulia, lakini mpaka hivi sasa pengine ugali ule haupiti kooni, kwa sababu mpaka hivi sasa inaonekana mambo ndivyo sivyo. Watu walitarajia mpaka hivi sasa mtu ashakula mbili za kutosha, lakini bado. Lakini mpira ni dakika 90, Waarabu wanasema kurota saini dakika, na wanasema kule Wareno bora 90 minuto. Anakwenda kurusha mpira ule pale sasa ni Yasin, rusha moja ndefu kule, kontrol kule, toa nje kule Sarpong. Utarusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika kutoka upande wa magharibi uwanja. Anakwenda kurusha kule ni Kenneth Kunambi. Mwalimu, hii mpaka hivi sasa inazidi kuwapa kujiamini Mbeya City.
Nafikiri wanahitaji kuonyesha kwamba confidence waliokuwa nayo inaendelea, lakini kubwa ni organization na management, tactical management, tactical discipline. Ndio maana unaona ukabaji wao unakuwa ni wa haraka sana, immediate pressure. Kwa hiyo hawataki kukimbiza mipira sana, wanataka kwenda pamoja.
Mustafa mpaka anamshika shika na kwa ni foul na pigwa kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika kutoka upande wa magharibi mwa uwanja. Anakwenda kupiga kule Kenneth Kunambi, jezi namba 6, anaingiza moja ndefu juu huko. Cheza kichwa kule katika lango la timu ya Yanga kule, kipa anakamata mpira ule pale ule. Metacha Mnata. Gonga moja ndefu haraka haraka huko sasa mpira ule. Anakwenda kule kucheza kule beki yule. Anaitwa ni Babilas Chitembe. Ameweka mpira pale, madhambi yamefanyika, utapigwa kuelekea lango la timu ya Mbeya City. Anaweka chini pale mpira pale kupiga Lamine Molo, anaanza kule kwake huko Mukoko Tonombe. Ana control kwa Yasin Mustafa. Yasin Mustafa. Yasin Mustafa na mpira na gonga moja ndefu kule, spinning kick, cheza kule kwenye kifua kwa uzuri kabisa mabeki wa timu hii ya Mbeya City. Haya, Kunambi huko kwake uka control kule Sarpong kwake Niyonzima, anakwenda niyo hajapata kitu. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Asante sana Hitmax. Wembe bora na wa kisasa, bila kusahau dawa tatu kibao kwa maumivu na Rungu spray na Rungu medicated soap. No! Inapigwa shoka kwenye kichwa cha Dennis Kibu na huyo Lamine Moro juu juu. Na inakuwa ni foul. Mambo haya alikuwa anafanya peke yake ninja enzi hizo. Salum Kabunda, na watoto wanatakiwa wasione, wanaweza wakaota usiku. Unawekwa mpira pale upate kupigwa foul kuelekea katika lango la timu ya Mbeya City. Haya, shagongo moja huko haraka haraka huko na control jezi yake nambari 12 na kwenda kwa Rashid Mchelenga. Mchelenga na control kule sasa, bado anazunguka kwa anawekwa chini, refa anasema ni twende, bado tena ngangana pale Mchelenga anazunguka huko, anawahi pale Deus Kaseke huko. Haya, anakwenda kule Yanga huko, anakwenda Niyonzima na gonga kwa Kisila.
Kisila anakwenda Kisila anazunguka Kisila anakwenda Kisila anakwenda Kisila anakwenda Kisila anakwenda chenga nyingi. Nyuma huko sasa kwake Niyonzima anashangiliwa kwa Kisila. Inagonga moja ndefu kule Deus Kaseke, lakini anafika huko beki yule pale anakwenda kule anacheza kule toa nje mpira pale na ambayo ni foul. Amesukuma beki pale jezi yake namba 4 anaitwa Juma Ramadhani, na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Bado bao ni bila kwa bila. Anakwenda kucheza pale beki yule pale Juma Ramadhani kuelekea lango la vijana wa timu hii ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Gonga moja ndefu juu mpira pale ule. Gonga kichwa huko sasa. Cheza huko sasa bado katikati ya dimba huku pembeni huko anakwenda kule Niyonzima anakwenda Niyonzima anakwenda kule Niyonzima anakwenda kule anagonga sigina kwa Sapongo anakwenda Sapongo anazunguka Sapongo. Sarpong Michael anagonga moja ndefu kule upande ule kwake kule Kibwana Shomari anagonga tena ndefu kule kwake huko Niyonzima anakwenda Niyonzima anazunguka kule. Anawekwa chini, refa anasema ni madhambi, mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu hii ya Mbeya City. Anaomba msamaha mchezaji huyu anaitwa Kibu Dennis. Mpira pale refa anapiga filimbi, yeye akawa ameutoa nje. Anapewa kule anapewa kadi lakini amepiga magoti akasema, ah, Mungu wangu nisamee mwamuzi, lakini ishatoka kadi tayari. Haya. Anakwenda kucheza mpira pale sasa. Amecheza pale fupi. Anakontrol hapa ndani ya dimba anakwenda kule Mwamnyeto. Yanga wote wamemia katika goli la Mbeya City, wananyakua mpira kwa Mbeya City, wanatoa mpira nje huko bado anawahi pale Mwamnyeto. Na yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya City huko. Mwamnyeto anakwenda Mwamnyeto kwake huko Yasin Mustafa, kwake ule Sapong. Sapong na mpira bado Sapong. Na tena mpira nje kuna kuwa na kurusha kuelekea katika lango la timu hii ya Mbeya City. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 38. Mwalimu Kashasha, vipi? Spidi yangu iko vizuri?
Ngoma iko vizuri na mpira umetulia, umebalance. Yanga kama vile sasa hivi wanajaribu kutengeneza plan B ya kujaribu kuingia taratibu, lakini wamekuta backline na midfield ya Mbeya City hawawaruhusu wa drive mpira deep kwenye penalty box. Kwa hiyo mipira mingi Tuisila Kisinda anarudisha nyuma, anapiga square pass, anampa Niyonzima square pass, Feitoto square pass. Kwa hiyo hii inakuwa ni advantage. Baada ya kucheza direct football wanacheza indirect football. Yes John.
Na mimi niko vizuri na kutakanya vizuri?
Naam. Kabisa kabisa. Wala haina shida.
Nakupata mimi tutasema nakula kufumbila Kongo hiyo. Hatari. Inagonga moja ndefu kwa mpira pale ule. Unatoka nje kuna kwenda kurusha huko haraka haraka huko shesha haraka haraka anakwenda Niyonzima sasa anazunguka Niyonzima na control Niyonzima anazunguka. Ana pumzi za kutosha kweli kweli. Inagonga nyuma kwa na control kule mimi mbolo wanatishia huko kwake huko anakwenda Mwamnyeto sasa. Haya. Inagonga moja ndefu sasa control tena Niyonzima anakwenda Niyonzima anakwenda Niyonzima anakwenda kule anapiga kule macho kumchuzi mkono kuboba kule kwake nani huko Tuisila. Anakwenda kule Yasi anaingiza moja ndefu Sapongo na control ndani ya box Sapongo anataka kuzunguka Sapongo. Naambia nini ni offside. Dakika zinazidi kuyoyoma. 39. Mzee Samzee pamoja naye Alfred Barongo kule Madale wanafuatilia kwa makini pambano ile, anasema mambo yanakwenda vipi tena huku. Maridadi Imamushi Maridadi wa kule Windini Mbeya, Maridadi Kona and Futu ya pale Windini anasema Yanga ushindi katika mchezo wa leo. Hassan Naivinga wa Kigamboni anatakia ushindi Yanga katika mchezo wa leo. Pamoja naye Ali Manzi Tindwa wa Mbagala, Yanga ushindi. Fande Mwambinga akiwa pale Temeke, Yanga ushindi katika mchezo wa leo. Inakwenda Yanga Kibwana Shomari, Kibwana Shomari anakwenda Kibwana Shomari anaingiza moja ndefu, cheza kwa kichwa kule nyuma. Beki anaosha katika tani mpira pale ule Abdul Suleiman. Anakwenda vijana wa timu ya Mbeya City sasa kwenda kule jezi nambari 12 kule Mchelenga anakwenda Mchelenga anakwenda Rashid Mchelenga, Mchelenga anazunguka bado Mchelenga. Mchelenga anakwenda kule sasa anaingiza kule kina unasa pale Feitoto intercept pass ile pale anaosha katika tani mpira pale anazunguka bado. Kwake Kibwana Shomari. Kibwana Shomari sasa anazunguka huko sasa. Mukoko Tonombe. Tonombe na mpira huko sasa katika dimba kule kwake Niyonzima anazunguka huko. Anakwenda kule anacheza namba zote huko. Anakwenda bado sasa huko Niyonzima. Niyonzima anakwenda kule kwake huko Kisila kwake Niyonzima. Kwake Sapongo anakwenda Sapongo anakwenda. Sapongo anagonga kule kwake kule Usikaseke mashariki mwanja Deus Kaseke anapiga majalo moja matata kule kule bado kwenda kule anacheza ngumi pale. Ndio katika hatari mpira ule pale ule wanahamisha vijana wa timu ya Mbeya City. Ana control kwa Shomari Kibwana upande ule wa mashariki mwa uwanja. Kibwana kule kwake Mukoko Tonombe. Tonombe anakwenda anaingiza majalo moja kwenda juu juu kule anatoka nje kwenda kwa ni goal kick. Goalkeeper huyu Manana timing kweli kweli. Bado bao ni bila kwa bila.
Yanga ana professional wangapi humu ndani? Namuona hapa Tunombe 1, Kisira 2, Niyonzima 3, Sapong 4, Lamine 5, wachezaji watano professional na 6 wazawa. Haya, na wanacheza wachezaji wanatoka wapi? Wanatoka kule Manjera. Wengine wanatoka kule Gurusi Mbeya, anagonga moja ndefu kwa Sarpong, anagonga kichwa kule kana wapi pale goalkeeper yule. Anacheza pale Haruna Mandanda. Mwingine anatoka Uyole kwa Mama Jioni. Anacheza pale beki yule pale anaitwa ni Babelas Shitembe, gonga moja ndefu juu mpira pale ule. Gonga kichwa kule Lamine Moro. Mukoko Tunombe anapotea pale, anapigwa chenga yake, anafanya gongo mtu pale kwenda shika pale Mukoko Tunombe. Anakimbilia kule sasa, huko ni Sapong, lakini anafika kule beki anatoa mpira nje huko. Unakuwa ni kurusha ule ni Kenneth Kunambi. Sharusha haraka haraka kule, anakwenda kule Kisira. Kisira anakwenda Kisira, anakwenda Kisira, anakwenda Kisira, anakwenda Kisira, anakwenda huko sasa. Ana control kule, anakwenda Deus Kaseke kule na macha kule Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anaingiza majalo moja matata kule juu juu kwenda kule cheza kichwa kule, mpira unaondoshwa katika hatari huko, bado anawahi kule Niyonzima anakwenda mpira unapodunda yupo. Niyonzima anagoa kule kwa kule Kisira katika edge box, Kisira Kisira kwenda Kisira. Kisira chukua mpira anaingiza majalo moja ndefu kule juu kwa cheza kichwa kule katika hatari kule mabeki wa timu ya Mbeya City kule. Ndosha katika hatari kule Selemani Ibrahim. Katikati ya dimba huko sasa. Cheza huko bado. Mwamnyeto anakwenda huko anapiga mtu shoka kule bado. Anakwenda kule Mchelenga, Rashidi Mchelenga. Mchelenga anakwenda kule. Wanakwenda vijana timu ya Mbeya City sasa huko. Anagonga katikati ya dimba huko. Anakwenda kule Abdul Suleiman. Gonga katika pembeni kusana anakwenda kule. Anakimbia na kule Siraji Juma, jezi namba 29 Siraji anakwenda, Siraji anakwenda anasukuma, refa anasema ni foul. Itapigwa kule kilango la timu ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Asante sana Hitmax, wembe bora huona wa kisasa, bila kusahau dawa tatu kiboko maumivu. Kamala Steel 500 nondo bora na imara hizo zinazojenga mpaka vile nini wale wanajenga maviwanda makubwa makubwa, wanajenga kule reli, wanajenga nini kila kitu kule hatari kule katika lango timu ya Yanga kule bado unagonga kwa sasa na control Siraji Juma. Siraji anakwenda, Siraji anakwenda, Siraji anakwenda, Siraji anakwenda kule, anajipigia jicross inatoka nje kule kwa goal kick. Inakuwa ni goal kick. Bado bao ni bila kwa bila. Mashabiki wa Yanga wamesema leo tuna jambo letu, lakini mpaka hivi sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Dakika zimekwisha ondoka ni 43. Gonga ndefu kwa Kisira anapiga kichwa kinyume nyuma huko. Anakwenda kule kwa Sapong. Sapong anazunguka kule katika dalima kwa Mukoko Tonombe. Tonombe anakwenda huko Tonombe. Tonombe anakwenda kule machampioni kule, anakwenda kule ni Kibwana Shomari mashariki mwa uwanja. Anaingiza kule kwake huko nani yule? Deus Kaseke. Kaseke anazunguka Bwana Shomari. Anaingiza majalo moja matatu, anatoka mpira nje kwenda kwa kona nyingine. Inakuwa ni kona nyingine inapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu hii ya Mbeya City kutoka upande ule wa kaskazini mashariki mwa uwanja. Anakwenda kupiga ni Deus Kaseke, jezi nambari 27 mgongoni. Winga wa kulia wa Yanga Afrika anajivuta kwa kula kila kulia, anapiga kona moja nzuri, anapiga kichwa kule katika hatari mpira pale ule Kibu Dennis. Anakwenda kule upande mashariki mwa uwanja kule, anauwai pale nani yule? Gonga kwa sasa na control kwa Yasin Mustafa. Yasin Mustafa anagonga moja ndefu kule kumtafuta huku na kwa mwingi mpira kule bado hujatoka kule. Wanawaya pambea City sasa anakwenda kwenda gonga ndefu kule kwake, anakwenda Kibu Dennis. Kibu Dennis anakwenda, Kibu Dennis anazunguka, Kibu Dennis anakwenda. Kibu Dennis ananyang'anya mpira kule na Yasin Mustafa. Wanakwenda vijana timu ya Mbeya City, gonga moja ndefu kule vijana timu ya Mbeya City, nani yule? Anakwenda kule Sarpong, Sarpong anakwenda, Sarpong anakwenda, Sarpong anakwenda kule mpira kule Sarpong anakwenda. Sarpong anatula mpira nje kwa ni kona, anapigwa kule lango la timu ya Mbeya City, anautoa kule Juma Ramadhan. Inakuwa ni kona ya tano Yanga wanapata, ya nne. Inapigwa na Yasin Mustafa, jezi yake nambari ngapi? Ishina kule anakwenda Yasin Mustafa, Kisira na control. Kisira kwa Yasin Mustafa anakwenda kule, anafika mabeki wanaondosha ile katari mpira pale golikipa na wai. Anakamata pale Mandanda Harun kwenda Siraji.
Wakati
Siraji anagonga kwa ndefu kule kumtafuta huko, anakwenda nani huyu? Bado anafika pale, anatoa mpira nje huko na kuona kurusha kuelekea katika lango la timu hii. Inakuwa nini? Ni foul itapigwa kuelekea katika lango la timu hii ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Naam. Dakika za nyongeza ngapi? 2 3. Timu
ni mbili Jesse.
anakwenda kucheza hapa ni Kenneth Kunambi. Inaingizwa moja ndefu katika lango la timu ya Yanga huko, dakika 2 za nyongeza huko naondoshwa katika hatari mpira pale, Fred anasema ni madhambi, mpira utapigwa kuelekea katika lango la vijana hawa wa timu hii ya. Wakati wote mpira utakuwa ni mapumziko, sisemi kronometa yangu dakika ambazo zimesalia. Makia Sijani wa Mtunduruni Singida anatakia Yanga ushindi katika mchezo wa leo. Halikadhalika Jumanne Juma Mweru kule Mweru, mzee Mweru kutoka kule Dodoma Mioji, mzee Mweru anafuatilia kwa makini pambano hili. Anatakia Yanga ushindi katika mchezo huu wa leo. Manu Popat Pale Mwanza anasema Yanga ushindi, mpaka hivi sasa bado bao ni bila kwa bila. Haya. Nagonga mpira huko sasa. Yanga wanajitahidi. Anakwenda kule sasa Shoma, nani huyo? Anakwenda kule ni Fei. Fei anakwenda kule kwake huku. Niyonzima anazunguka bado Niyonzima. Hapana, sio Niyonzima yule, ni Kibwana yule. Anagonga ndefu kule juu katika lango la timu ya Mbeya City na kwenye goal kick. Yule ni Sarpong yule. Bado Yanga hawajapata maarifa pamoja na professional watano ndani ya dimba. Kuwatoa katika ile vijana wa timu ya Mbeya City. Naam. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimemalizika. Vijana hawa wamemiliki kishindo hiki cha Yanga Afrika mpaka hivi sasa wanatoka wakiwa hawajafungwa Mbeya City. Tutakuwa na tathmini ndefu hapa na mwalimu Teo Jenex Alex Kashansha, lakini na sasa hivi naona wadhamini hapo wananigonga konzi kidogo, wanataka kuingia hewani studio.
Nilikuwa nakosa kujiamini kwa sababu ya kutokwa na vipele kichwani. Hii ni sababu ya kunyolewa na viwembe vingine. Baada ya kutumia Hitmax mara moja tu, sijaona alama yoyote kichwani kwangu.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Je, una maumivu ya kichwa? Je, una homa, mafua na flu? Je, una maumivu ya mwili, mgongo na meno? Tumia dawa tatu kutuliza maumivu. Zina paracetamol, aspirin na caffeine. Dozi: tumia kidonge kimoja au viwili kila baada ya saa 3 au 4. Maumivu yakizidi, muone daktari. Weka mbali na watoto. Dawa tatu hupatikana Tanzania nzima. Mimi natumia dawa tatu. Wewe je?
Huu wembe umechelewa sana kufika. Nilikuwa siwezi nyoa bila muwasho hatari, lakini toka nimetumia hadi leo ngozi kama ya mtoto. Hii ndo habari ya mjini bana. Hitmax. Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Oho, Mzee Kimaro, mbona uko hapa muda huu?
Nimekuja kumpokea mwanangu, anaingia muda huu kutoka Dar.
Sawa, wacha mimi niwahi maduka ya vifaa vya ujenzi nikanunue nondo za bei poa kabla zijaisha.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, pole na safari eh. Mama yako anakusubiri kwa hamu. Tupite kwanza dukani nikanunue nondo, maana mzee Sele ameniambia kuna nondo mahali zinauzwa za bei rahisi na zimebaki chache sana.
Baba, tushaanza ujenzi wa nyumba yetu?
Ndiyo, wiki ijayo tutaweka msingi. Utatumia ujuzi wako wa uhandisi kutusaidia na ujenzi eh?
Hata usijali baba. Kwanza achana na nondo za bei chei na kushauri utumie nondo za Kamal 500 TMT zinazoendana na thamani ya pesa yako. Zina urefu na upana unaosaidia kupunguza gharama za ujenzi kwa 20% na ubora wake unaaminika kwa kudumu vizazi na vizazi.
Ni kweli, pata kilicho bora na unachostahili kutokana na thamani ya pesa yako. Nunua nondo za Kamal 500 TMT, ni imara na zimetengenezwa kwa kiwango bora kinachoaminika zaidi kwa kudumu vizazi na vizazi. Kamal, the steel of rising Tanzania.
Raha ya ushindi ipo MBet wewe. Ngoja nikupe mchongo, simu yako inaweza badili maisha yako leo. Usiishi kiasara hasara. Unapenda EPL na je La Liga? Vipi kuhusu Champions League? Na wanangu wa Europa League vipi, mpo? Kwa mechi za ligi zote barani Ulaya na ulimwenguni kote, ushindi wake unapatikana MBet pekee, kwa application bora zaidi inayokupa uhuru zaidi wa kubashiri utakavyo, huku ukiona dau linavyoongezeka pindi uchezapo. Ni app ya MBet pekee, ipakue sasa kupitia www.m-bet.co.tz. Na kama haitoshi, bando likikata au kukosa simu janja, basi piga nyota 149 nyota 19 alama ya reli ili mradi ushinde. Hii ndiyo nyumba ya mabingwa MBet.
Ni utamu utamu ukinywa wajitone, Pepsi ukatamu yakiujaribu uone, wazee kwa vijana na kila rika. Ah, Pepsi soda pendwa wote inawaburudisha. Mama ntilie, oh yes, oh yes, ubobo nondo kwa Pepsi, oh yes, raha yangu mie nikiwa na marafiki kuinywa mpaka mpaka basi, kuinywa Pepsi mpaka basi, mpaka.
Kwa bei poa ya shilingi 500 tu, furahia 7 Up baridi yenye ujazo wa mililita 350, Mirinda au Pepsi, chaguo ni lako. Kunywa mpaka basi. Pepsi mpaka basi.
TBC Taifa, ukweli na uhakika.
TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Utuie radhi msikilizaji, naona kwa sasa mawasiliano na Jesse John na Mwalimu Kashasha kule uwanja wa Mkapa katika matangazo hayo ya mpira ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo kati ya Yanga na Mbeya City hayako vizuri sana, na jitihada hapa mafundi wanazifanya ili tuweze kuwasiliana nao, mawasiliano yale yawe kama ulivyokuwa unasikia mwanzo, na naashiriwa hapa kwamba sasa hivi mambo yako vizuri, hivyo Jesse John anaweza kuendelea na matangazo hayo ya mpira kutoka uwanja wa Mkapa.
Bado mpira ni mapumziko mpaka hivi sasa na timu hazijaingia uwanjani, lakini mafundi wetu wanaendelea kufanya mambo hapa.
Ni mechi ya ligi ambayo kwa vyovyote vile attitude yake ni kushindana kweli kweli, kwa sababu watu wanatafuta alama ili wakusanye mtaji wao mapema. Mechi za stress na tension kwenye vilabu, lakini kwa wapenzi wao wanaozunguka hizi timu. Mechi imeonekana kuchezwa vema, ikiwa mwanzoni imeonekana kama vile Mbeya City walionekana kutulia, Yanga wakiwa wanakuja kwa kasi kubwa, lakini wakiwa wanajaribu kutumia advantage ya wachezaji wao wa kigeni wenye kasi, Tuisila Kisinda na Michael Sarpong Ngana, huyu ambaye anaonekana ana nguvu kubwa kwa maana ya fiziki, lakini anaweza akasprint, anakimbia, anapiga na anajiamini ndani ya penalty box, lakini bado uimara na ubora wa mbinu za ulinzi za Mbeya City zimewasaidia mpaka dakika 45 wanatoka bila bao.
Naanza kufikiri nadharia moja kwenye coaching kwamba mwalimu akiwa beki ni mzuri sana, akianza kuwa kocha anaweka mbinu nyingi kwenye idara aliyokuwa anacheza akiwa mchezaji. Japsam Amri Saidi alikuwa ni mlinzi hodari mahiri. Unaweza ukaona jinsi alivyosuka beki yake leo, ikiwa inajaribu kucontain pressure kali kubwa ya Yanga na kuwafanya wacheze nje ya penalty box, kitu ambacho kinaifanya Mbeya City iwe salama. Lakini baada ya mpira kuanza, tumeona wanashambulia Mbeya City, lakini kwa mahesabu sana. Hawaendi deep kwenye penalty box, wanawaacha Yanga wacheze, ila wanajaribu kusukuma timu yao na hasa idara ya ushambuliaji wajaribu kupiga mipira, na wanajaribu kufanya kitu kimoja cha msingi, mpira wakiupata hawapotezi mpira hivi hivi, wanaupiga at least either umetoka ama goalkeeper kadaka ametacha ama backline imeclear. Kwa hiyo hawaruzi possession hivi hivi kirahisi, lakini nadhani wametrain kwa hii wiki iliyokaa hapa baada ya kupigwa na KMC, wanaonekana kuwa wepesi kwa maana coordination, agility, unyumbufu na wana speed, wanaweza kakimbia ama wakasprint kwenye umbali mfupi mfupi. Yanga wanashambulia kwa kutumia mipira mirefu. Nafikiri walikuwa na plan B ya kujaribu kuwafunga hawa haraka haraka kwa counter play au kitaalamu tunaita direct free combination play, lakini hawakufanikiwa. Uhakika na usahihi wa pasi kwenye eneo la mwisho si mkubwa sana. Tumeona mara kadhaa Sila Tusinda akiwa anapigiwa pasi na Niyonzima, lakini mwisho wa siku defenders wa Mbeya City wanaondoa ile mipira na wanakuja wanaweka ground football, wanatembea nayo, wanapandisha timu. Muunganiko kwenye idara ya ushambuliaji, connectivity si kubwa sana, yani wanakatika, walinzi wa Mbeya City wana intercept, wanaingilia, wanaondosha ile mipira, imewagharimu kidogo. Nilitarajia kuona rhythm, mpira unaotembea kutoka nyuma katikati kwenda mbele kwa Yanga, ukilinganisha ubora wa wachezaji wao wa idara katikati, Fei Toto, Niyonzima, watu wa mpira sana mguuni, lakini wakisaidiwa na Mukoko Tonombe, lakini hawajaweza. Kwa hiyo ile free flow football haijaonekana. Mwisho wa siku mipira inakuwa ni ya juu ambayo itawapa shida sana wasipoangalia, na mili ya watu wa Mbeya City ni midogodogo. Kwa hiyo nadhani psychologically Mbeya walifikiri, sorry, Yanga waliamini wangeweza kutumia physique kwa maana ya weight, uzito wa mwili kuwaburuza hawa hatimaye waingie, lakini ni wepesi kama unavyosema, wajanja wajanja kuchukua ile mipira. Lakini kwa wakati mwingine wamekuwa wanajaribu kutumia mid range balls juu kuingia kwenye penalty box, lakini bado hazijawasaidia sana. Upande wa Mbeya ni wepesi haraka kupiga pass kwenye penalty box, wanajaribu kuinterchange flanks, winga na mlinzi wake wa nyuma wanakwenda pamoja kama alivyo Kibwana pamoja na Deus Kaseke, lakini ni wanaweka immediate pressure haraka. Wakipoteza mpira haraka wana recover na kureorganize ama to rebuild, kujijenga upya, kufanya marking imewasaidia, na wanafili mapengo, wanafili gaps, mashimo yale kwenye ukuta wao wa nyuma, na hasa wanaanza mstari wa katikati ili Yanga wasitawale mchezo. Lakini ni wazuri kwenye defensive na tactical defensive discipline. Kwa nafikiri second half walimu wana kazi ya kufanya, tutaona sura nyingine na mipango tofauti ili timu ziweze kucheza mpira wa kuwapa matokeo ndani ya dakika 45. Yes, John.
Mwalimu, timu zinapoingia uwanjani hili wanayofanya pale ni nini?
Kumbuka wamekwenda kupumzika wote, ni almost dakika 15. Sasa wanajaribu kuactivate mwili ili damu izunguke, mapigo ya moyo yaende juu, waanze kwa pace ile ile ya mchezo, wasiwe chini wakati wanaanza second half.
Muda si rafiki. Zile meseji zenu tukipata nafasi basi tuzipeleke hewani pale touchline. Naona kidogo mambo ndivyo sivyo, timu zishaingia uwanjani. Studio tupate maneno ya wadhamini wetu studio.
Oho, mzee Kimaro, mbona uko hapa muda huu?
Nimekuja kumpokea mwanangu, anaingia muda huu kutoka Dar.
Sawa, wacha mimi niwahi maduka ya vifaa vya ujenzi nikanunue nondo za bei poa kabla hazijaisha.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, pole na safari eh. Mama yako anakusubiri kwa hamu. Tupite kwanza dukani nikanunue nondo, maana mzee Sele ameniambia kuna nondo mahali zinauzwa za bei rahisi na zimebaki chache sana.
Baba, tushaanza ujenzi wa nyumba yetu.
Ndiyo, wiki ijayo tutaweka msingi. Utatumia ujuzi wako wa uhandisi kutusaidia na ujenzi eh?
Hata usijali baba. Kwanza achana na nondo za bei chei na kushauri utumie nondo za Kamal 500 TMT zinazoendana na thamani ya pesa yako. Zina urefu na upana unaosaidia kupunguza gharama za ujenzi kwa 20% na ubora wake unaaminika kwa kudumu vizazi na vizazi.
Ni kweli, pata kilicho bora na unachostahili kutokana na thamani ya pesa yako. Nunua nondo za Kamal 500 TMT, ni imara na zimetengenezwa kwa kiwango bora kinachoaminika zaidi kwa kudumu vizazi na vizazi. Kamal, the steel of rising Tanzania.
Nilikuwa nakosa kujiamini kwa sababu ya kutokwa na vipele kichwani. Hii ni sababu ya kunyolewa na viwembe vingine. Baada ya kutumia Hitmax mara moja tu, sijaona alama yoyote kichwani kwangu.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Je, una maumivu ya kichwa? Je, una homa, mafua na flu? Je, una maumivu ya mwili, mgongo na meno? Tumia dawa tatu kutuliza maumivu. Zina paracetamol, aspirin na caffeine. Dozi: tumia kidonge kimoja au viwili kila baada ya saa 3 au 4. Maumivu yakizidi, muone daktari. Weka mbali na watoto. Dawa tatu hupatikana Tanzania nzima. Mimi natumia dawa tatu. Wewe je?
Huu wembe umechelewa sana kufika. Nilikuwa siwezi nyoa bila muwasho hatari, lakini toka nimetumia hadi leo ngozi kama ya mtoto. Hii ndo habari ya mjini bana. Hitmax. Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit.
Raha ya ushindi ipo MBet wewe. Ngoja nikupe mchongo, simu yako inaweza badili maisha yako leo. Usiishi kiasara hasara. Unapenda EPL na je La Liga? Vipi kuhusu Champions League? Na wanangu wa Europa League vipi? Mpo? Kwa mechi za ligi zote barani Ulaya na ulimwenguni kote, ushindi wake unapatikana MBet pekee. Kwa application bora zaidi inayokupa uhuru zaidi wa kubashiri utakavyo, huku ukiona dau linavyoongezeka pindi uchezapo. Ni app ya MBet pekee. Ipakue sasa kupitia www.m-bet.co.tz.
Tokeo kipindi cha kwanza kufungana na kadhalika. Nagonga mpira kwa sasa unarudi. Sarpong anakwenda, Sarpong anakwenda anachekecha, Sarpong anakwenda anachekecha, anapiga mpira ule unatoka nje na kwa kona.
Inakuwa na kona inapigwa kuelekea katika hatari kule. Toka nje kwenda kwa ni goal kick ya Kuba. Kwa ni hatari kweli kweli katika lango la timu ya Mbeya City mwalimu.
Ya, nafikiri mabadiliko mwalimu aliyoweka yanaweza kaadhuru Mbeya City kama
Timu ya Mbeya City na gonga moja ndefu kulikia anacheza kichwa kule Lamine Moro. Haya, naambiwa ni nini madhambi, mpira utapigwa kuelekea katika na mpira anagonga moja ndefu lakini anatokea mpira uko unatoa mpira nje huku mchezaji huyu jezi yake nambari 16 anatoa mpira nje, kuna kona kurusha kuna silamu huko ruka kichwa kule Baki Joki. Bashari Katari mpira hapa anapiga moja ndefu Mbeya City na defense muda wote kule. Haya, na yuko mtu chini pale, refa anasema nini? Alikuwa anazunguka pale Dennis. Dennis alifanya hivyo akamwonyesha. Unakumbuka hiyo incident mwalimu?
Alikuwa kwenye motion kwa sababu alikuwa na advantage baada ya kukumbatiwa na backline defender wa Mbeya City, akawa amemzidi nguvu, anamburuza vile.
Kama vile anavuta toroli. Kwa hiyo alijua angeweza kupata advantage, alikuwa bado ana umiliki wa mpira Jesse John.
Carlinhos huenda kaingia wakati wote, Niyonzima anakwenda kucheza mpira pale foul katika lango la timu ya Mbeya City na gonga moja ndefu kwa juu kwa juu. Toka nje kwenda kwa goal kick. Anaweka pale Sapong uweze kupigwa goal kick pale kwa lango la timu ya Yanga Afrika. Na yule goalkeeper anautoa katika ile eneo, ameshapewa kadi ya njano kwa kupoteza muda. Haruni Mandanda anagonga moja ndefu mpira pale ule. Cheza kwa kichwa kule mbele huko. Anakwenda kule Mchelenga. Mchelenga na control kule. Kwenda kule bado timu Mbeya City. Nagonga moja ndefu kule Mchelenga anakimbilia kule Mchelenga, lakini anafika hapa. Mukoko Tonombe yule. Anakontrol mpira pale Mukoko Tonombe anataka utoke mpira ule pale. Anacheza kwa kichwa huko. Kuna neno moja wa Rwanda wao wanalitumia sana, lakini sipendi kulitumia katika mchezo wa Mbeya City. Wanacheza wote kwa ujumla jumla. Wanagonga mpira huko sasa. Ana control anakwenda kwa uzuri kabisa kwa Ramadhan. Gonga kwa sasa kwake huku jezi namba 5 mgongoni Mpoki Mwakinyuke anazunguka anapiga chenga anazunguka kwa na waya pale Kibwana Shomari. Kibwana anakwenda, Kibwana anakwenda kule. Kibwana anakwenda, Kibwana anakwenda kule, Kibwana anaingiza kwa Niyonzima anakwenda kule. Unatoa mpira nje kuna kurusha kuelekea katika lango la timu ya Mbeya City. Hapana, unarusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga. Line 1 alionyesha anarusha kuelekea Mbeya City, lakini mbadilisho tena anarusha huko na Mwakinyuke Mpoki Mwakinyuke. Narusha kule sasa huko haraka haraka huko na control hapa, jezi nambari ngapi mgongoni? Nambari 30 yule anakwenda. Abdulrazak Mohamed anapiga moja ndefu kule upande wa mashariki mwa uwanja, anakwenda vijana wa timu ya Mbeya City wanazunguka huko sasa. Inagonga kule na Kenneth Kunambi kule, anakimbia kule Mchelenga, jezi yake nambari 12 Mchelenga anakwenda, Mchelenga anakwenda, Mchelenga anakwenda, Mchelenga anakwenda, Mchelenga kule. Wanagoa tena nyuma huko sasa, anakwenda kule Kunambi. Kunambi katika chaki, mpira umetoka nje na urusha kuelekea lango la timu ya Mbeya City. Anaingia Carlinhos. Mpira unaendelea bado huko sasa. Nagonga hapa katika dimba huko anakwenda kule jezi nambari 20 mgongoni Abdulrazak Suleiman anakwenda huko. Nagonga tena kule kwake huku Abdulrazak Mohamed. Wanakwenda kuyanga sasa, anakwenda kule Sapong. Sapong anakwenda huko sasa kwake Niyonzima, anakwenda Niyonzima. Nio mtu mzima huyu Nio anagonga moja ndefu kule kwake huko anakwenda huku ni Tuisila Kisinda. Kisinda amefuata na mabeki wawili, Kisinda amewatoka, Kisinda anakwenda kule ananyang'anywa kule Mpoki Mwakinyuke anakata zote. Na inakuwa ni foul, mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Mbeya City. Kisila leo shughuli yanayo. Kuna mabeki fulani Mtibwa kule hatari. Hatari sana. Anaingia Carlinhos anakwenda katika bench. Fei Toto. Inaonekana ni fundi sana akafanya mambo Carlinhos. Anakwenda kucheza foul pale Carlinhos kule kilango la timu ya Mbeya City. Anashangiliwa na mashabiki hapa Carlinhos. Carlinhos na hadhira ya mashabiki wa Yanga Afrika anashangiliwa kweli kweli. Anakwenda mpira wake wa kwanza anapiga moja matata kule, mtosha katika hatari, mpira kule kutoka nje kule. Utakuwa na kurusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Mabadiliko hayo yanaashiria nini mwalimu?
Kuna kitu nachokiona hapa ni kwamba mwalimu amemtoa Fei Toto ambaye anacheza vizuri muda wote, ni mzuri kwenye pasi ya mwisho, japo hajaweza sana, alikuwa apeleke timu mbele. Kwa hiyo anamleta mtu ambaye huenda anaweza akalazimika kucheza kufanya mashambulizi ya mbele ya moja kwa moja. Lakini last time alikuwa anaonekana anapiga, alicheza dakika 11. Sasa hii yote ni kujaribu kuifanya timu icheze, kwa sababu Yanga hawana shida nyuma, ila wana shida mbele, kufanya mipango ambayo wanaweza kaa na alternate, wana interchange nafasi, badilishana vyumba ili waifanye backline ya Mbeya City ipotee, kitu ambacho hawajafanikiwa kwa sababu ya uimara wa backline ya Mbeya City.
Gongo moja ndefu kule unatoka nje kule mashariki mwa uwanja na mchezaji yule anaitwa ni Abdulrazak Mohamed na kuona kurusha. Charusha vijana wa timu ya Yanga huko anakwenda huko, anakatwa mtu zote. Inakuwa ni foul. Sapongo anawekwa chini huko. Anawekwa chini pale upate kupigwa kuelekea lango la timu ya vijana wa Mbeya City. Anakwenda kucheza kule mchezaji yule anaitwa ni Carlinhos. Carlinhos anakwenda kucheza mpira pale. Foul zote anacheza yeye mwenyewe Carlinhos. Haya, Lamine Moro anasema ingize maji, anaingiza Carlinhos moja ndefu kwa hatari kule. Anakosa nafasi ya wazi pale, anaokoa mpira pale ule Lamine Moro. Iliingiza moja nzuri sana katika lango la timu ya Mbeya City. Unarushwa kule na Carlinhos sasa na control kwa Yasin Mustafa huku.
Anamoja kule mukoko Tonombe anakwenda Tonombe anaingiza moja ndefu mpira pale ule kwake kwa Haruna Niyonzima na control upande wa magharibi moja Niyonzima. Niyonzima anagonga kule kwake kwa ananyang'anya mpira pale na timu ya Mbeya City anagonga ndefu huko lakini ana white tena kwa Kibwana Shomari. Haya, gonga kule kwake huko anakwenda kule sasa huko anakwenda Yakuba. Yakuba anazunguka watu wawili anapiga chenga Yakuba anakwenda Yakuba anakwenda Yakuba anakwenda Yakuba anakwenda Yakuba anakwenda kule. Mabeki wawili wanacheza mpira mmoja wa timu ya Mbeya City kule Sarpong anataka kuondoka kule kila anafika kwa mpaki mwa Kenya kwa ndani kule. Unapigwa mpira kule anaingiza miguu pale anachomeka unaondosha ile katani mpira vijana wa timu ya Mbeya City huko bado. Kisinda anakwenda
Zito mawe kiasi kwamba ukiugusa tu unaishia kambani. Unaweza ukaona Sagno amekosa bao.
Lamine Moro yule.
Ya, katika hali ya kawaida anajaribu kucheza mbele ya goli. Lamine Moro beki. Sasa mipango ya unyumbufu na ubunifu kwenye eneo la mwisho kwenye final third inaweza ikawa inamsunda, na mpira ulikuja kwa kasi kubwa Jesse John.
Kibu anakwenda jeza maana Kibu anakwenda Kibu anakwenda Kibu anakwenda Kibu anakwenda Kibu anapiga kule kona. Inakuwa ni kona inapigwa kuelekea katika lango la vijana wa timu ya Yanga Afrika kutoka upande ule wa kaskazini mashariki. Kona ya tatu anapata Mbeya City. Anakwenda kupiga kona jezi nambari 20 Abdul Suleiman. Pambano ni kali na igumu kwa timu zote mbili. Dakika ambazo zimekwenda hivi sasa ni dakika 20. Sikiliza kona hiyo inapigwa in swing kona kuelekea lango la timu ya Yanga Afrika. Mashabiki wa Yanga wako kimya kabisa huko. Ya inakwenda inapigwa kona moja kwa tari kuna kwenda kule cheza kule goalkeeper ametacha mnata ndio katika tari mpira ule pale ule. Ana control kule Kisinda anakwenda Kisinda. Kisinda kule anakwenda kule kwake kwa anakwenda Yakuba. Yakuba anakwenda Yakuba unasa pale Mwamnyeto bado anawacha na kule Abdurazak Mohamed anagonga moja ndefu kule sasa kule Kunambi anazunguka hapa mbele sana kwenda kule. Piga shuti moja nambari kule anatoka nje kule kwa ni goal kick katika lango la timu ya Yanga Afrika. Anaweka pale goalkeeper yule apate kucheza mpira, anapiga moja ndefu huko Metacha Mnata. Asante sana, dawa tatu kiboko ya maumivu na Hitmax wembe bora. Hiyo ni app.